Hatimaye Diamond Platnumz amerejea tena na amerejea kutimiza ahadi ambayo aliwaahidi mashabiki zake kuhusiana na kuachia kazi mpya.
Amekata kiu.
Mapema leo ameachia wimbo wake The One, and of course ni wimbo ambao uko kwenye YouTube channel yake tayari na umekuwa ni wimbo ambao unaweza kusema sasa hivi ushaanza kuzungumzwa karibia kila sehemu. Umeona eh?
Yeah, kweli kabisa.
Unafahamu hawa watu wakishachaga nyimbo waga zinakuwa ni talk of the town, au sio?
Balaa, balaa.
Sasa tumekusanya kila kitu ambacho kinahusiana na wimbo huu The One, mapokezi na vitu vingine vingi sana kuhusu wimbo huu, na yote haya tunasema tutayazungumza kwenye IG Live ya wiki hii.
Yeah.
So stick around kwa sababu IG Live inakuja na of course unasema mambo yatakuwa ni mengi sana, right?
Yeah, kabisa kabisa.
Hatuachi?
Kitu hatuachi kitu.
You already know. Lakini sasa baada ya kutoa wimbo huu Diamond mwenyewe vile vile ameweza kushare mtazamo wake kuhusiana na mapokezi ama kile ambacho anakiona kutoka kwa mashabiki zake baada ya yeye kutoa wimbo huu. Na ameweza kuandika kupitia Instagram yake kwamba kwa kweli nisiwe mnafiki, nawashukuru sana sana kwa mapokezi mazito ya wimbo huu. Sapoti na upendo mnaonipa ni wa kipekee. Nawashukuru sana, niwaambie tu, yani njaa nilionayo ni kama muziki nimeanza jana vile. Nawapromoshea mawe non stop. Niwaombe tu tafadhali mkiposti msisahau kuweka hashtag ya wimbo The One DP na isheketue. Isheketue ni mstari ambao upo kwenye wimbo.
Ngoma yake.
Hashtag The One ili iwe rahisi kuona tag zenu. Full video link kwenye bio yangu. Sasa unafahamu wimbo huo umeproduce Liza na video kashuti director Kenny, wote hawa ni kutokea pale Wasafi.
Okay. Kenny. Davi.
You already know. So pengine mtazamo wako ni nini, lakini Esco tunasema kila kitu kipo kwenye IG.
Yep. IG Live. Mimi bwana nisizungumze mengi kwa sababu Chris umemaliza, lakini tuambie tu watu wasubirie show ya wiki hii ya IG.
That's right.
Of course kila kitu tutazungumza, lakini mimi katika post ya Mondi ambayo kaiposti nimenote kitu kimoja. Amesema kwamba njaa ambayo yuko nayo ni kama ameanza mziki jana. Kwa hiyo ni pointi ya msingi sana ya kuchukua, na nadhani mashabiki wake watakuwa na hamu sasa kuona jamaa anaachia mawe baada ya mawe, ni back to back, yani back to back. So subiria IG Live wiki hii, mengi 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 tutazungumza.
That's right. So mtazamo wako ni nini? Unakubaliana na kitu ambacho amekisema Mondi? Kwa sababu yeye anasema mashabiki wamepokea vizuri. Pengine wewe umepokeaje? Unautazamaje wimbo huu The One wa Diamond Platnumz?
Yep.
Share hapo kwenye sehemu ya comment and then tukutane kwenye IG Live ya wiki hii. Of course itakuwa ni Jumatano saa 6 usiku, right?
Kama kawa.
You already know.